Tunamshukuru Mungu wetu tena kwa wakati huu ambao ametupatia kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno lake. Somo letu linasema gharama ya kubadili utambulisho, na hilo ndilo somo ambalo tutaendelea kujifunza, na kikubwa tunaangalia maisha ya Yakobo, mianzo yake mpaka tutakapofika katika kiini cha somo ambalo tunaendelea kujifunza katika Mwanzo sura ya 32 na ule mstari wa 28. 32 na ule mstari wa 28 ambao unasema, malaika ni kamuuliza kwamba jina lako ni nani? Akasema, akamwambia jina lako ni nani? 16, 27. Akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo bali Israeli. Hapo ndipo fungu letu ambalo tutaendelea kujifunza. Lakini katika mianzo hii tutaendelea kujifunza vipindi kadhaa. Kujifunza kama vipindi 7 vya maisha ya Yakobo na jinsi ambavyo vina aksi au vile ambavyo vinaweza kutusaidia sisi katika maisha yetu ya leo tunapokuwa tukisafiri katika maisha haya ya ulimwengu tukimngoja Bwana ajapo mara ya pili. Jana tuliangalia mianzo ya maisha ya Yakobo. Tukiangalia familia ya Yakobo jinsi ilivyoanza au jinsi ilivyokuwa, tulisoma katika kitabu kile cha Mwanzo mstari ule wa 25, sura ile ya 25 tulisoma katika lile fungu la 21, anasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni. Mimba yake ilikuwa na changamoto. Na huyu mama akasema, kama ni hivi, yafaa nini mimi kuishi? Ndipo Bwana akarudi kumuuliza Bwana, Bwana akamjibu. Naporudi kumuuliza Bwana, Bwana akamjibu ya kwamba mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni. Na msisitizo mkubwa jana tukajaribu tukasema kwamba nini kinatokea pale, changamoto za Bwana, baraka za Bwana zinakuja wakati mwingine na changamoto. Bwana anapokuja na changamoto, baraka zinapokuja na changamoto, baraka za Bwana, unafanya nini? Unafanya nini? Je, unapokea au kuna changamoto na wewe tena unapata, badala ya kupokea unalalamika? Ukaona ya kwamba huyu mama baada ya changamoto alirudi kumuuliza Bwana ya kwamba nifanye nini? Maana nimeomba mtoto na ni kweli ni mjamzito, lakini ujauzito wake ulikuwa na changamoto. Akarudi kumuuliza Bwana, nifanye nini? Hiki ni nini? Na Bwana akamweleza, akatoa majibu yake akimwambia hapo kuna mataifa mawili yanapigana, yanashindana kuanzia tumboni na yatafarakana, na mmoja atakuwa atatawala mkubwa, mdogo atamtawala mkubwa. Sasa leo tutaangalia vipindi 7, kama sio viko vingi, lakini tutaanzia vipindi 7 vya maisha ya Yakobo. Maisha ya Yakobo yamejaa nyakati tofauti tofauti mpaka tutakapofika katika wakati ambapo tunafika katika gharama ya utambulisho, badili utambulisho, tutakuwa tumepitia vipindi hivi 7 kwa neema ya Bwana. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha maisha ya Yakobo, maisha ya utoto wa Yakobo. Tunaweza tukawa na vipindi 6 au 7.
Mianzo ya maisha ya Yakobo. Unaposoma Biblia katika kitabu kile cha hicho cha Mwanzo sura 25 na ule mstari wa 24, Biblia inaeleza ya kwamba siku zake za kuzaa zilipotimia, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Na wa pili akafuata baadaye, ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau, kwani akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Katika familia hii ya mzee Isaka inapata watoto. Na tunashukuru Mungu kwamba mbaraka wa Bwana ulipokuja kwa Yakobo, kwa Isaka, Bwana aliwapatia watoto wawili mapacha katika mimba ambazo zilikuwa na changamoto katika Biblia. Moja ya mimba ni hii, lakini pia kuna mimba nyingine ya Yuda, mke wa Yuda aliyejifungua watoto wawili, na yeye alijifungua mapacha wakiwa na changamoto, na wao walikuwa wanasuguana toka tumboni. Soma ile Mwanzo, naeleza vizuri kwamba na wao alipofika wakati wa kujifungua mtoto wa kwanza, alipotoka akamfunga kwa kitambaa mkononi, yule aliyekuwa tumboni akamvuta akarudi tumboni, akapita yeye, alafu yule mwenye kitambaa ndio akafuata wa pili. Sasa hapa unakutana na mianzo ya maisha ya Yakobo. Baada ya kujifungua huyu mama watoto wawili, hawa watoto wawili walikuwa na sifa tofauti. Katika Biblia imeandika tu kwa ufupi ya kwamba Yakobo, Esau alikuwa mwindaji, alikuwa ni mtu ajuaye kuwinda katika mianzo ya maisha ya utoto wao. Lakini Yakobo alikuwa ni mtu mtulivu aliyekaa hemani. Na mara nyingi tumekuwa tukisoma baadaye tukasema ya kwamba Yakobo alikuwa ni mtu wa jikoni. Lakini ukichungulia na ukiangalia mwandishi mashuhuri wa vitabu mbalimbali amejaribu kueleza vizuri, na mimi ngoja nisome tuone jinsi ilivyokuwa. Yakobo anapozungumzia habari ya maisha ya Yakobo kwamba alikuwa mtulivu na mtu wa kukaa hemani, sio jikoni. Ni mtu ambaye anasema, ukisoma kile kitabu cha Wazee na Manabii alichokiandika, anasema Yakobo alikuwa ni mwangalifu na mwenye bidii. Sifa za watoto hawa wawili. Esau alikuwa ni akipenda kujifurahisha nafsi na kuelekeza maslahi yake yote katika wakati wa sasa. Yako Esau, sifa za hawa watoto wawili. Akiwa anachukia kuzuiwa, alifurahia uhuru na shughuli za polini za uwindaji. Hivyo alikuwa ni kipenzi cha baba yake katika hii familia ya mzee Isaka. Alikuwa ni kipenzi cha baba yake kwa sababu baba yake huyu alikuwa ni kipenzi cha baba yake kwa sababu alikuwa ni mchungaji ambaye alikuwa ni mwindaji. Alikuwa ni mwindaji huko na kule, na alikuwa hapendi kuzuiwa huyu Esau. Na pointi nyingine ya msingi ni kwamba Esau maisha yake yalilenga katika ulimwengu wa sasa, hakuwa anajishughulisha katika maisha ya ulimwengu wa baadaye. Na baba alimpenda ni kwa sababu Esau alikuwa analeta chakula. Wapo wazazi wengi sana wanawapenda watoto si kwa sababu ya kuwapenda tu, ni kwa sababu watoto wao wanawapatia vitu mbalimbali. Katika familia hii ya mzee Isaka inatufundisha kitu fulani hapa kwa wazazi, ya kwamba katika malezi usiwapende watoto kwa sababu unapokea vitu kutoka kwao, Wapende watoto kwa sababu ni wewe ni mzazi wao, au wewe nyinyi ni wazazi wao. Kwa hiyo usilete ubaguzi wa kuwapenda watoto baadhi, ni kwa sababu, na ndio maana unakuta kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye katika alikuwa ni jirani yangu. Kuna kijana ambaye alimjengea nyumba mama yake, yuko pale pale, wanaishi majirani. Amewajengea nyumba wazazi wake, anawasaidia kulima, anawasaidia kutunza vitu, anawasaidia mama anapougua anakimbizwa hospitali na nini, kwa sababu yuko jirani na ni mtu ambaye yuko hapo, haonekani wa thamani katika ile familia. Yupo kaka yao ambaye yuko mbali sana, yuko mbali sana, kaka yake ambaye yuko mbali sana, ambaye huwa anakuja muda mrefu, anakaa muda mrefu, anarudi nyumbani kwa muda mrefu, baada ya muda mrefu. Na unakuta yule anapofika ndio anachinjiwa kuku, anachinjiwa, anapikiwa vinono. Wakati mwingine anakujaga tu kutembea wala haji na chochote. Lakini kwa sababu yuko mbali, akija na kasukari kama kilo 1, huyu ndio anachinjiwa kuku, anachinjiwa nini na nini na nini. Lakini huyu ambaye anatoa msaada wa karibu wa kila mara wala hajawahi kuchinjiwa. Nini nimefika hapo? Wazazi, Bwana anatuhitaji katika malezi, kuwatunza na kuwapenda watoto wote kwa kuwajali, kwa sababu wote ni watoto ambao wametoka katika tumbo letu na wote watadaiwa katika mikono yetu. Familia hii ya mzee Esau iligawanyika, lakini mara nyingi hapo huwa tunamuona mama ndiye mkorofi. Ngoja tuangalie hapa uone mianzo ya maisha katika uchanga wake, katika mianzo ya ukuaji wake huyu Yakobo. Katika kitabu hiki anaeleza ya kwamba Yakobo alikuwa mwangalifu sana. Cha kwanza alikuwa ni mtulivu na mpenda amani. Lakini cha pili alikuwa mwangalifu na mwenye bidii, mwenye kujali daima. Alifikiria juu ya mambo ya baadaye kuliko mambo ya sasa. Yakobo toka anakuwa alikuwa na sifa hiyo. Aliridhika kuishi nyumbani. Esau aliridhika kutambaa, kutawanyika na hakuwa anapenda utulivu. Lakini Yakobo aliridhika kuishi nyumbani na alijishughulisha na utunzaji wa mifugo pamoja na kulima ardhi. Yakobo alikuwa ni mkulima pamoja na kutunza ardhi, mtunzaji wa mifugo, na uvumilivu wake alikuwa ni mvumilivu, uvumilivu wenye subira, uangalifu wakati wa kutumia mali na busara ya kujitayarisha kwa mambo yajayo. Esau akiwa hana mpango wa mambo yajayo, Yakobo alikuwa na mpango wa mambo yajayo. Alitumia busara na malezi yake, wazazi waliwalea, alimlea kwa mtindo huo, na kwa sababu hiyo alijitayarisha kwa kujitayarisha kwa mambo yajayo. Huba zake zilikuwa za kina na thabiti, na ukarimu wake wa upole na wa kudumu uliongezea kwa kiasi kikubwa na uliongeza furaha ya mama yake kuliko ilivyokuwa kwa wema wa Esau. Esau alikuwa na makeke, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi ushauri. Kwa hiyo Rebeka alivutiwa na kumpenda zaidi Yakobo kuliko kumpenda Esau. Lakini jambo la pekee ni hili ya kwamba Rebeka alikuwa anaujua mpango mzima kwa ajili ya Yakobo utakavyokuwa, lakini hakuvutia kwa Yakobo. Ukisoma hiki kitabu kinaeleza vizuri, anasema Rebeka alikuwa akimkumbusha maneno, anakumbuka maneno katika ile ukurasa wa 180 ya malaika, na alizingatia zaidi na zaidi, na alikuwa akimshirikisha mzee kila wakati ya kwamba katika hawa watoto wawili kuna mmoja mwenye mpango na Mungu. Lakini mzee Yakobo, mzee Isaka hakukubali hiyo kitu kwa sababu ya Yakobo, Isaka aliasiliwa na tamaduni za Kiisraeli ya kwamba mtoto wa kwanza kuzaliwa ndiye anapaswa kuwa mrithi. Kwa hiyo hata mama alipokuwa akimweleza ya kwamba huyu mtoto, alishawishi kwamba urithi wa ahadi za Mungu ulikusudiwa kwa Yakobo ili waendelee kumwandaa. Mzee Yakobo Isaka hakukubaliana na hicho kitu, na badala yake nguvu kubwa alipeleka kwa Esau, ambaye Esau mwisho wa siku alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na mpango na mambo ya mbeleni. Sasa katika mianzo Ya maisha ya hawa watu wawili, watoto wawili, hasa tukimwangalia Yakobo. Yakobo anakulia katika mazingira ambayo wazazi wake walikuwa wamepasuka katika malezi, lakini Yakobo alichagua kutulia miguuni pa Bwana. Wazazi hawa walivutana katika malezi. Katika familia hii ni familia miongoni mwa familia ambazo zinatupatia picha ya familia nyingi ambazo katika malezi wazazi tunawapenda watoto kwa sababu ya mambo kadhaa wanayotutendea, lakini Biblia inatutaka na kutuambia kwamba hatupaswi kufanya hivyo maadamu watoto wote wamezaliwa mbele au wamezaliwa katika familia zetu, wanapaswa kuwa thamani. Kipindi hiki cha Yakobo namba 1 ni kipindi ambacho kilijaa utulivu kwa mtoto huyu, kwa sababu Bwana alijua na alikuwa amekwisha kudokezewa habari ya mpango mzima utakavyokuwa. Yakobo aliishi kwa utulivu, kutulia, kungoja ahadi za Bwana zikoje. Yakobo aliishi kwa utulivu akijua jinsi gani Bwana alivyozungumza. Lakini jambo la pili, Yakobo alikuwa mwangalifu na mwenye bidii kusikiliza sauti ya wazazi. Katika mianzo ya makuzi yake, Yakobo aliendelea kusikiliza na kufuata kwa bidii kile ambacho wazazi au hasa mama yake alimwelekeza, ya kwamba yeye amekusudiwa kuwa mtu ambaye atabeba uzaliwa wa kwanza kwa haki na sio uzaliwa wa kwanza kwa kimwili. Kwa hiyo Yakobo aliendelea kuzingatia katika makuzi yake. Yakobo alikuwa chini ya mzazi, lakini wazazi waliokuwa wamepasuka, lakini Yakobo alichagua kumsikiliza Mungu. Wapendwa, katika maisha yetu ya kiroho, kama tunahitaji kufanikiwa, ni lazima tuchague kumsikiliza Mungu kuliko kusikiliza watu. Lazima tuchague kumsikiliza Mungu kwa bidii kuliko kusikiliza watu wengine wanasema nini. Yakobo alichagua kumsikiliza Bwana. Lakini jambo la tatu katika maisha yake, Yakobo alikuwa na maono ya kule anakoelekea, alikuwa na maono ya mbele. Maisha yake hayakujengwa katika ulimwengu huu wa sasa. Maisha ya Yakobo tangu mwanzo wa ukuaji wake hadi anakuwa mtu mzima, Yakobo alilenga maisha ya baadaye. Katika maisha ambayo tunasumbuka nayo katika ulimwengu huu, wanadamu wengi na hasa hata sisi leo, maisha yetu yanatazama maisha ya ulimwengu huu. Tunatazama maisha ya ulimwengu huu, na ndio maana inafika mahali tunakimbizana sana hadi inafika mahali tunaachana na ibada, tunasahau ibada, tunasahau kumcha Bwana, tunasahau maombi, tunasahau kutembea na Bwana, kwa sababu maisha yetu yamelenga sana katika ulimwengu huu. Niwaambie ya kwamba maisha yetu yakitazama kule tunakoelekea, maisha yetu yakilenga maisha ya baadaye ambayo ni maisha ya uzima, maisha ya haya hayatakuwa kipaumbele katika maisha ya baadaye. Esau anatuwakilisha vizuri ya kwamba maisha yake yalikuwa ya ulimwengu huu, na ndiyo maana sifa za watu wa maisha ambayo maisha yao yamelenga ulimwengu huu, hawapendi kuonywa. Hata katika kanisa hawapendi kuonywa kabisa. Pale unapowaonya wanakasirika, hawapendi kushauriwa. Wanataka walichoamuliwa, walichokiamua ni wao ndio waende. Lakini wale ambao wanalenga maisha ya juu wanapenda kuonywa, kupokea maonyo. Wanaposhauriwa wanafurahi, wanapotiwa moyo wanafurahi. Yakobo alikuwa analenga maisha ya baadaye, na ndiyo maana sifa yake kuu alikuwa mtulivu, mwenye uvumilivu, akiangalia sana jinsi anakoelekea, na alikuwa na busara. Na katika busara yake alipoenda kuipalilia, aliipalilia katika utunzaji wa mifugo na kilimo, na hivyo vilimpa unyenyekevu mkubwa namna gani anaweza kuishi na kubeba maono ya baadaye. Bwana atusaidie sana katika mianzo hii ya maisha yetu. Yakobo anatukumbusha ya kwamba hatupaswi kukazana na kuangalia maisha ya mbele tu tukamsahau Bwana. Maisha ya hivi karibuni, tunapaswa kuangalia maisha ya mbele ili kwamba maisha ya sasa yashushwe na kunyenyekezwa chini ya miguu ya Kristo, tukiangalia uongozi wake na msaada wake katika kuyatafuta maisha ya sasa. Bwana atubariki na abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Amen.